Jamani, jamani, mabibi na mabwana, MC wenu niko hapa leo.
Da, kweli ujafa hujaumbika. Nimeamini kwamba kila jema ambalo unalifanya ama kila baya ambalo unalifanya, basi tegemea malipo yake, tegemea malipo yake kabisa. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ya video kwenye chaneli yetu ya Simulizi Plus. Kama ni mara yako ya kwanza unafungua video zetu, hakikisha unaonyesha support yako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video, ili mwanafamilia wa Simulizi Plus uwe notified kupata notification za taarifa mpya kila tutakapokuwa tuna post video mpya hapa kwenye chaneli yetu ya Simulizi Plus. Angalizo, nitoa angalizo kwa wewe ambaye unatazama video hii. Hii ni video maalum kwa ajili ya review and promotion, ila ukitaka kuiangalia ikiwa kwenye mfumo wa original video, hakikisha unatembelea channel ya Baba Joan hapa hapa YouTube ili uweze kuitazama ikiwa kwenye mfumo wa original video. Ila ukija hapa Simulizi Plus, hapa tunafanya review na kupromote tu kazi ya sanaa. Hiyo ndo nia na dhumuni letu kubwa. Sasa tunaona kwamba Mama Karobo yale yote aliyokuwa anamfanyia Baba Karobo kipindi Baba Karobo ni mlemavu, sasa huu ndo muda wake wa kuanza kujutia, na huu ndo muda wake wa kuanza kutubu yale yote aliyoyafanya, kwamba anapokea malipo yake. Yani haya ndio malipo ambayo alikuwa anayafanya, yani haya ndio mazao ambayo alikuwa anayapanda. Sasa muda wa kuvuna matunda sasa umewadia. Kama unavyokumbuka kwamba ule ugonjwa ambao Baba Karobo alikuwa nao, kilema ambao alikuwa nao, ulikuwa ni ukilema wa kutengenezwa. Yani haukuwa ni ukilema kama unavyofikiria kwamba alizaliwa nao ama alipata ajali, amna, ulitengenezwa. Na yote kwa yote ni kwa sababu ya mali ambazo alikuwa nazo. Sasa leo hii tunaona kwamba amelikava, na mtu ambaye alishiriki kwenye mipango yote hiyo mpaka Baba Karobo akawa kilema ni Sonia, ambaye ni mama Karobo sasa, ambaye ni mama yake na Karobo. Sasa leo hii tunaona kwamba Baba Karobo kalikava, karudi kwenye hali yake ya kawaida, na hivi karibuni anakwenda kumuoa Mdoli. Yani naweza nikasema kwamba yeye na Mdoli tayari wamekuwa ni mke na mume. Sasa kwa upande wa Mama Karobo, yeye bado hajaacha majungu yake. Yani yeye anaamini kwamba majungu ni mtaji. Kama alimpata Baba Karobo kipindi akiwa na mali, basi anaamini kwamba atampata tena. Kama amezipata mali, basi atampata tena na wataendelea kuishi kama walivyokuwa wanaishi hapo kawaida. Lakini huo mpango wake ambao anafikiria huo, sidhani kwamba atatoboa. Yani alipata nafasi akaichezea. Yani hii nafasi ni nafasi ya watu wengine tofauti na yeye. Yani yeye asitegemee kupata chochote tena kwa Baba Karobo. Yani abakie kuwa hivyo hivyo ambavyo yuko. Sasa tunaona kwamba kwa kile kinachoendelea kwamba Mama Karobo pamoja na Mdoli, naweza nikasema kwamba ni watu ambao tayari wanachukiana. Kwa maana ukiangalia hii situation iliyopo kwa Mama Karobo, anaona kabisa Mdoli kamnyang'anya tonge mdomoni, lakini tabia yake ndio chanzo. Tabia yake ndio chanzo mpaka yeye kuwa kwenye hatua kama hiyo. Ndio maana Baba Karobo ameamua kumtafuta mwanamke mwingine akiwa anaamini kwamba atamlea mtoto wake ambaye ni Karobo kwa mazingira ambayo yatakuwa ni sahihi na kwa misingi ambayo itakuwa ni sahihi. Ni tofauti na ambavyo Mama Karobo alikuwa akifanya mbele ya mtoto wake. Alikuwa anakuja na wanaume wengine wanamchukua, anamwacha mume wake ambaye ni Baba Karobo akiwa anabaki. Yote kwa yote ni kwa sababu ya ukilema ambao alikuwa nao. Anapata shida, anataabika, anakuja na wanaume hadharani hata bila kujificha. Baba Karobo yote kwa yote alikuwa akiyashuhudia. Sasa tunaona kwamba leo hii limemshuka shu, anakuja nyumbani kwa Baba Karobo. Bwana, mimi nawaomba Ndugu zangu, tuishini kwa kupendana. Mafunzo tunayapata na tunazidi kuyapata. Sasa leo hii tunamuona kwamba Sonia ambaye ni mama Karobo anajutia, anapata mshahara wa dhambi alizokuwa akimfanyia baba Karobo. Sasa hii ndo mshahara wake, huu ndo mshahara wake ambao anaupata. Leo hii anakuja kwenye happy birthday ya Karobo ambaye ni mtoto wake wa kumzaa. Wanamwangalia kama hawamjui, yani wanamwangalia kama kinyago, alafu na yeye alivyo na dharau hata hajishushi. Bwana, mimi naamini kinachokwenda kutokea hapa ni matusi tu na vurugu. Yani kama ni happy birthday basi itakuwa imeharibikia hapo hapo. Yani hii happy birthday hii haitakuwa tena happy birthday, ile itakuwa happy cry, itakuwa siku ya kulia. Kama nani atalia? Karobo atalia, kwa maana bado anamheshimu mama yake na hawezi akamkataa mama yake wa kumzaa, lakini kwa matukio ama kwa matendo ambayo anaendelea kuyafanya mpaka sasa hivi, na huu ndo ulikuwa ni muda sahihi wa yeye kukiri, kutubu madhambi yake ambayo alikuwa akiyafanya, lakini ndo kwanza anaendeleza kuwa na kiburi, anaonesha dharau, anaonesha chuki. Yani hata ule moyo wa kutaka kusamehe, wa kutaka kukiri kwa yale aliyofanya, bado hajauonesha. Namsikitia sana mama Karobo, hususan baba Karobo kajipata, basi yeye atakuwa anatwanga tu maji kwenye kinu, ila kuna siku atamuomba msamaha baba Karobo, kwa maana hawezi ukashindana na kitu ambacho kimekuzidi chini ya jua. Yani huwezi ukaniambia kwamba Sonia ambaye ni mama Karobo ashindane na baba Karobo kwa sasa hivi. Baba Karobo kajipata na amekiri kabisa kwamba hatoweza kurudia yale makosa ambayo yalitokea hapo awali. Yani kwa sasa hivi yupo fit kalikiti, yuko tayari kwa lolote ili mtoto wake Karobo apate malezi mazuri, asome vizuri, apate mama bora. Sio mama ili mradi, anataka mama bora amlee mtoto wake na mwisho wa siku ajenge familia ambayo itakuwa ni familia nzuri. Maana hii yote ilikuwa ni mipango ya baba Karobo, na naamini kwamba mipango yake atakwenda kuitimiza akiwa pamoja na Mdoli. Yani nafasi ya mama Karobo kama ni kuisha basi imeisha, ana nafasi tena kwa baba Karobo. Yani yeye hajipange tu na mambo mengine, lakini hawezi kuwa na baba Karobo, hawezi akaendelea kuwa na baba Karobo. Na alipata nafasi akaichezea kwa sababu ya tamaa ya mali, akafanya figisu usuda mpaka baba Karobo akawa kilema. Tunaona kwamba jitihada na mbinu zilifanyika mpaka baba Karobo akarudi kwenye hali yake ya kawaida, na kwa sasa hivi yupo fiti kalikiti. Sasa tunaona kwamba anaendelea kuja. Bana, mimi nikuombe ni kwamba nikukumbushe kitu kimoja. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu, kisha unaonyesha upendo wako, kisha unaonyesha support yako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini kwenye video yetu, kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Bana, hii itakuwa ni support yako kubwa sana ambayo utakuwa unatuonesha sisi wanafamilia wa Simulizi Plus. Nataka tuwe familia kubwa, yani support yenu ni muhimu sana. Asante. Sasa tunaona kwamba Mdoli anatamani siku moja wapate familia na baba Karobo, Karobo amuite mama, amuheshimu. Yani ni kitu ambacho Mdoli anakitamani na ni kitu ambacho Mdoli amekuja kumwambia ama amekuja kumtamkia Kisoda. Lakini Kisoda amemwahidi Mdoli kwamba kwa kila ambacho anachokifikiria basi amtegemee Mdoli, amtegemee Kisoda. Yani Kisoda atakamilisha kila kitu, yani ndoto yake itakwenda kukamilika. Ana hamu sana Karobo au anamuita mama, na ana hamu sana hata wakipata familia basi kusiwe na matabaka, yani mtoto ambaye atampata amheshimu Karobo, waitane ndugu, yani kusiwe kuna matabaka. Si unajua tena kuna baadhi ya familia mtoto anaweza akazaliwa na mama tofauti na yule ambaye alikuwepo, ama naweza nikasema kwamba mtoto anaweza akazaliwa na mama wa kambo. Baadhi ya wale watoto wakubwa ambao walikutwa wasimpende huyo mtoto kuamini kuwa Ni mtoto ambaye hana mashiko sana kwa upande wao kwamba ni ndugu yao. Sasa kunakuwa kunajengwa, kunakuwa kuna matabaka. Kuna baadhi ya familia ambazo zinakuwa hivyo, lakini mimi nawashauri kwamba sio kitu kizuri. Watoto ni watoto tu, inabidi mwawekee misingi mizuri ili wapendane, sio kuwawekea watoto matabaka ambayo mwisho wa siku hata kama nyinyi wazazi mmepotea kwenye uso wa dunia, unakuwa kuna sintofahamu kati ya watoto. Yani mnakuwa mnaanzisha ile familia inakuwa na migogoro, yani hiyo inakuwa ni kama ni migogoro ya kutengenezwa. Kwa maana nyinyi wazazi mkishindwa kuwatreat watoto wenu kabla mko hai, kuwafundisha upendo, wapendane, basi kuna siku hamtokuwepo na watoto wenu watabakia kwenye hali mbaya. Ndipo utaona kwamba yanakuwepo matabaka makubwa sana, yani ndugu wanashindwa kuthaminiana, mwisho wa siku zinakuwa familia ambazo zina migogoro. Mimi nawaomba, inabidi mwaweke watoto wenu kwenye misingi mizuri ya kupendana. Bwana, ilikuwa ni baadhi ya sini ambazo tumekuja kuipitia kwenye Binti Yangu kutoka kwa Baba Joan. Hakikisha unaifuatilia ikiwa kwenye mfumo wa original video hapa hapa YouTube kwenye channel ya Baba Joan. Search tu Baba Joan utaweza kuiona ikiwa kwenye mfumo wa original. Utasubscribe channel ya Baba Joan hapa YouTube ili uweze kuiangalia, na pia ukija Simulizi Plus na kunoa baadhi ya matukio ambayo tutakuwa tunayapita, yani nafanya ku review na kupromote tu, ndo kazi kubwa na ndo dhamira yetu kubwa ya sisi kuweza kufanya hivi. Niwatakie siku njema. Thank you for watching this video. Tukutane kwenye next video.